Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wabunifu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamekuja na ubunifu wa kutengeneza vitambaa vya nguo kwa kutumia chupa za plastiki bila kuhusisha matumizi ya kemikali ambazo zina madhara kwa binadamu. Wabunifu hao wameonyesha umuhimu wa mitaji kuendeleza bunifu zao ili ziweze kukua na kusaidia kukabiliana na changamoto ya ajira nchini, ambapo mmoja ya bunifu alizozifanya wanafunzi kutoka katika chuo hicho ni pamoja na kuyeyusha chupa za plastiki na kwenda kuzitengeneza nguo, ugunduzi unaoonekana kuwavutia watu wengi.
Faida ya ubunifu ni kwamba kwanza, it's very economical kwa sababu chupa 8 za plastiki zinatosha kutengeneza kitambaa ambacho kina uwezo wa kutengeneza t-shirt moja. Lakini pia faida nyingine ni kwamba project hii haihusishi matumizi ya kemikali ambazo zina madhara kwa binadamu.
Katika maonyesho haya tumekuja na miradi mbalimbali. Sisi kama sisi tumekuja na mradi wetu wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Baada ya kufanya sasa uchambuzi, tukagundua kwamba kuna umuhimu sasa wa kuunda mfumo ambao mwanafunzi atakuwa anajifunza Kiswahili kwa wageni kokote ambapo alipo duniani.
Tumetumia local material, tumetumia hizi zinatoka kwenye DVD, deki za DVD, tumetumia mbao. Kwa hiyo ni local material, hata efficiency yake inakuwa ndogo. Kwa hiyo tukipata improvement kuwa supported kwenye materials tunaweza tukakua.
Tuendelee na Kurasa. Takribani watu 9729 wenye changamoto mbalimbali za kisheria wamejitokeza kupata msaada wa kisheria katika kampeni ya siku 10 ya msaada wa kisheria Mama Samia mkoani Njombe, huku migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa na madai baina ya mtu na mtu wakijitokeza kwa wingi kupata msaada wa tafsiri za sheria ili kupata haki zao. Aidha, katika kipindi cha siku 2 wanaume 5842 na wanawake 3887 wamekuja kuomba msaada wa sheria na kisha kumsukuma mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka kuendelea kuhimiza kujitokeza kupeleka changamoto badala ya kurundika kwenye ofisi za wakuu wa wilaya na kulalamika.
Nilifiwa na mume wangu tangu mwaka 94. Kuanzia hapo nimefuatilia mafao, wananipiga tu kalenda kwamba tutakujibu, mara wanijibu faili halipatikani.
Baada ya yeye kuvuna nimepata stroke. Stroke ya mkono na mguu upande huu huu. Kwa hiyo nalishwa, shughuli zote zile nashindwa kufanya.
Mpaka sasa hivi tumesajili migogoro 38 ambayo migogoro inayoongoza ni ardhi na migogoro ya mirathi.
Niwaombe sana wana Njombe, tumieni hii fursa. Itakuwa ni jambo la ajabu sana watu wakae hapa siku 10, matangazo yanafanyika, kwenda hauendi. Baada ya hapo uende ofisini kwa DC kusema nina mgogoro ambao unahitaji utatuzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 100 kitawanufaisha wakazi wa kijiji cha Nduha kilichopo kata ya Kasoli, halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, ambapo fedha hizo ni kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Hayo yamesemwa na diwani wa kata hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi, Mayala Lucas, wakati akiongea na wananchi wa kata hiyo wanaosumbuka na tabu ya kupata maji.
Kwenye upande wa miundombinu ya maji tumejikita pakubwa sana. Kwenye kata hii tulikuwa tumebakiza kijiji kimoja tu cha Ndua, na chenyewe tayari mradi mkubwa ulienda kushuhudia, tumepeleka pale milioni 181.
Kwa upande wa RUWASA tumetekeleza miradi ya maji miwili ambayo inatumia chanzo kimoja ambacho kipo mamlaka Ndua. Chanzo hiki kina uwezo wa kutoa lita 7,000 kwa saa. Kwa upande wa Ndua tumeweza kujenga vituo 4 vya mradi huu wa maji kwa Ndua, na kwa upande wa mamlaka kutumia chanzo hicho tumeweza kujenga DP 8, ambapo kati ya 8 5 ni DP ambazo zipo kwa wananchi na 3 ni DP ambazo zinaenda kwa taasisi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi Boma na Makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.